Ukiteuliwa katika nafasi kama hiyo, kitu cha kwanza ni kushukuru kwamba mamlaka ya uteuzi imethamini na imeona mchango wako, kwa sababu msingi wa uteuzi huo ni imani. Na mimi nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na imani na mimi, na imani ni kwamba ninaweza kufanya kazi hiyo kwa manufaa ya taifa letu. Na kitu kikubwa katika huduma hizi ni nini unaweza kuchangia katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ilivyo desturi yangu, kutumikia kwa ajili ya taifa langu ni jambo la kawaida. Nimekubali, nimepokea uteuzi huo na niko tayari kutumikia taifa langu kadiri ya uwezo wangu, na Mungu akisaidia, nina hakika kwamba tutapata matunda tunayotarajia.
Nimefurahi kwa sababu ninyi mnamfahamu Mheshimiwa Wilbrod Slaa ni mzalendo, ni Mtanzania wa kweli. Tumezungumza sana, tumezungumza mambo ya jumla, tumezungumza mambo ambayo ni specific, na ameniahidi kwamba atakwenda kufanya kazi yake vizuri kwenye nchi ambayo nimemteua kwenda kuwa balozi. Ameeleza atakwenda kuiwakilisha Tanzania kikamilifu. Anataka nchi atakapokwenda kule, yeye kama mwakilishi wangu, kama balozi, akahakikishe mazuri mengi yakapatikane kupitia kwake. Kwa hiyo nimefurahi, nikasema sikukosea. Kwa hiyo nimechagua the right one. Kwa hiyo ninasubiri siku zitimie, nitakuja kumwapisha.
Utendaji wa rais una mambo kadhaa ya msingi. Jambo la kwanza ni mtu mwenye muono au hapana, bila mtazamo mpana, vision. Mimi nafikiri rais ana mtazamo, kwa sababu huwezi kubuni mengi ya mambo haya ambayo katika muda mfupi yamebuniwa kama huna mtazamo, kama huna vision. Lakini la pili ni uthubutu. Si watu wengi sana wanaweza kufikiria kufanya jambo na ndani ya muda mfupi akaweza kutafuta njia ya kukitekeleza jambo hilo. Na hasa katika hali hii ambapo hatuna fedha, wahisani wakajaribu kututishia kwa sababu ya labda hawakuridhika na jambo moja au lingine, na hakuna mtu mwingine yoyote katika ambaye si ndugu yako anayependa maendeleo yako. Utatafuta njia mbalimbali za kukukwamisha. Lakini unapokuwa jasiri unachukua hatua yako kwa sababu unaamini unachofanya kwa manufaa ya taifa lako. Na mimi nafikiri rais anaamini kwamba mengi ya mambo anayofanya ni kwa ajili ya manufaa ya nchi.